Tumechoka kuuawa hapa Rumuruti. Tunataka haki yetu leo.
Leo Rumuruti imeamkia majonzi na tanzia kufuatia vifo vya vijana wawili wa jinsia ya kike na ya kiume waliouliwa kinyama. And as you can see behind me, wasee wameamua kugoma. Inasemekana kuwa vijana hao wawili walikuwa wakitoka kesha ya kanisa ya Full Gospel usiku wa jana walikokutana na majangili waliowakatiza maisha.
Mi nimekasirika, she's my cousin na nimekasirika juu anayo ubaya na mtu. In fact ni mpole sana na hatuwezi kubali kwa sababu kesho ni mimi.
Na alikuwa na miaka ngapi?
Hata sidhani kama amefika 20. In fact I think ndio amefika 20.
Na mwenzake?
Pia yeye the same same.
Wakazi wa Rumuruti walioghadhabishwa na kudorora kwa usalama waliandamana huku biashara kadhaa zikifungwa. Polisi walitupia wakazi vitoa machozi kwa mchezo wa paka na panya ulioishia kuisha pindi tu maafisa hao walishika doria mjini humo. Haya ndiyo baadhi ya maoni ya wakazi wa Rumuruti.
Hingĩrĩria hatufanyi kazi, tunataka haki yetu. Sisi tumezaa, sisi ni wa turenda haki itu, ciana citũ citigũkua ũguo tũkĩonagĩra, ithuĩ turenda haki yetu.
Gavana pia, honorable governor ni kike kama sisi. Mbona hajakuja tuwe na uchungu naye pamoja? Mbona anakaa? Hii ni kaunti kubwa inastahili iwekwa mulika mwizi kama nne. Location si kitu ya kuwekwa mulika mwizi moja. Unapita kona zingine unapata giza kama ya kifo. Akuje juu tulimpea kula hata yeye. Akuje na ndio tukapea mwanamke kula ndio awe akilianga na sisi. Saa hii ako wapi? Tunamhitaji. Tunamhitaji ndio tupate haki yetu.
Kenya mimi naweza sema ni moja. Location ni mbali. Hii kambi ya askari yote wameweka town. Umeelewa? Ukisema ati uumizo kutoka huko location ukuja polisi, wewe umekufa kabla hata hujafika polisi.
Wanaendanga patrol, wakishaenda patrol clubs zikifungwa juu hawapati hela, wanatoka patrol wanaenda kulala.
Wanaenda kulala.
Kama angekuwa patrol hao vijana hao watoto hawangefanyiwa hivyo.
Watoto wangeuawa.
Hakuna mtoto wa mama mwingine na wangu. That's why tuko na ushungu. Tuko na ushungu.
Wangeuawa.
Walikuwa wametoka wapi ndio wauliwe?
Kesha kanisa na iko confirmed.
Walikuwa wametoka. Hiyo haki yetu haitaisha hivyo, haitaisha hivyo, hatutaitikia. Mtoto si mbuzi, mtoto wa huyo mwanamke ni kama wangu pia. Nasikia uchungu mingi sana. Gavana mahali alipo asikie kwa haraka, juu alisikia hii news ni akaunti yake, akuje.
Nikiwa harakati ya kukuja town Maombi stage, hali ya tanzia na majonzi ikanikumba barabara. Nikasikia kuna watu wawili wameuawa kiunyama, na nikafanya bidii nirudi mahali pale nihakikishe, nisiwe ni kuambiwa, nihakikishe na macho yangu. Kufika pale ni kweli haki hiyo nikaiona, wote wawili wakiwa wametolewa hadi ulimi, na hata msichana amerepiwa na akatolewa manguo. Damu ya hii watu haijapatikana. Wote wawili hawakuwa mahali pamoja, walikuwa step 10 na mwingine. Na serikali imekawia kuleta magari kuwachukua hawa watu, wamekuja kuchelewa, na raia wakauliza maneno kuhusiana na umbo ya askari wafanye upelelezi, na pia hakuna upelelezi wameendelea nao na maumbwa. Tumeashwa kujiuliza maswali watu hawa, kwa sababu wawili wao ni macousins, walikuwa wanatoka kesha huku Follow Gospel, wakiwa katika harakati ya nyumbani kuelekea mwendo wa saa 8, ndio wakakutana na majambazi hawa wale wa mashaburia. Saa hii ni wezi ya koko, kuna boda imeimbewa ni kushapa watu. Maaskari hawa wa Rumuruti, ile kazi kubwa anafanyaga ni kuja kushika pombe ya chang'aa na anashika bangi ambayo pia ni kazi yao, na wamefugisha kilabu. Bibi yake Gachagua alikuwa hapa juzi na akasema pombe hataki, na ni kazi yao, ni haki. Lakini mambo ya kuwa watu innocent, ambaye huyo msichana ameenda bila watoto, huyo mzee ameenda na yeye na kijana mmoja. Joshua Irungu ufikiwe na maneno Ndiritu Muriithi, Joali hata wewe Samuel Arap Ruto tulikochagua na Gachagua na mama wetu, nyinyi wote tuko na kilio Laikipia. Tiangaze hii tumeshapwa tukiwa tuna maandamana, dihe imetumika na tumeshapwa na haki yetu hatujaipata.
Kilio, majonzi. Wakazi wa Rumuruti wanahimiza serikali ichukue usukani na kuimarisha usalama mjini kwa maana kudorora kwa usalama kumeeneza wizi, Vifo na mahasama kadhaa. Kwa habari zinazochipuka kwa utendeti, zidi kutazama Legacy TV. Fatu Gold, Legacy TV.
Tunataka kujua haki yetu, kwa nini wamechukua msichana yetu?
Rumuruti.
Legacy TV.
Amazing content.